Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole ni video ya anko yake ambaye ni Paula mwana wa Kajala, huku kameramani akiwa ni mamake kipenzi ambaye ni Kajala Masanja. Lakini maswali ambayo Paula amekuja na kuwauliza wadau, ikumbukwe leo ni siku ya wapendanao, na amekuja akawauliza kwamba tuanze kuwapostia zawadi au tusubirie siku iishe, yani siku ipinduke, yani tuelekee tarehe 15 ndo tuanze kuposti zawadi ambazo tumeletewa na wapenzi wetu. Lakini Juma Lokole na yeye amekuja akatia neno kwenye ujumbe huo wa Paula Kajala akiwa na mama yake. Lakini Juma Lokole yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipoposti moja ya video hiyo ambayo ninataka nikusogezee hapo mbele baada tu ya kunukuku maneno ya Juma Lokole. Alisema hivi, mnaulizwa huko jamani, akaweka emoji ya kucheka. Anko wangu mimi anawauliza jamani, tuanze kuwapostia zawadi au tuwapostie kesho, tusubiri siku ipinduke. Lakini Paula yeye akiwa amevaa gauni yake nzuri sana, dela la Valentine Day. Umeshawahi kuiona wewe dela la Valentine Day? Hila hapa sasa kutoka kwa Paula mwana wa Kajala. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Umevaa nguo ya Valentine?
Tuanze kwa kupostia zawadi au tusubiri ziishe zote?
Sijui wewe. Sina nywele nne hizo.
Tano.
Hmm?
Tano.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo ilikuwa ni video moja fupi tu ambayo Paula Kajala amekuja na kuuliza aanze kutupostia zawadi au tusubirie siku ipinduke, yani tuingie siku nyingine, tuingie tarehe nyingine. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kama vile wengine wakikasirishwa na kitendo hicho cha Paula kuendelea kuwauliza watu. Kuna watu wapo single humo na makasiriko, wewe acha tu. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tuliokuwa single siku yetu ni lini jamani? Lakini nampenda sana Paula, akaweka emoji za makopakopa. Paula is cute I say, akaweka emoji za makopakopa. Paula anaonekana ni mpole sana jamani, akaweka emoji za makopakopa. Bila makeup ni mzuri sana, akaweka emoji za makopakopa. Mwaka jana siku kama ya leo hadi nyimbo aliimbiwa, ila dunia hii jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono eti mwaka jana siku kama ya leo, tarehe kama ya leo mpaka nyimbo aliimbiwa, lakini leo hii upo single. Lakini huyu hapa alikuja akasema mayatima wa mapenzi wanafarijiana huko, ila nawapenda hivyo hivyo. Mayatima wa mapenzi wanafarijiana huko, ila nawapenda hivyo hivyo. Wote wameachika maskini, mama kaachwa na tembo, mtoto kaachwa na chui. Wote wameachika maskini, mama kaachwa na tembo, mtoto kaachwa na chui. Akaweka emoji za kucheka. Lakini mrembo jamani, nampenda hivyo hivyo, akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa emoji za fire. Lakini huyu hapa, yani muonekano wake tu unajua kaua mtu. Lakini huyu hapa ila kaPaula kamewahi jamani kuingia kwenye haya mambo, bado kadogo sana haka katoto aisee. Lakini huyu alikuja akasema ila kaPaula kana adabu sana kwa jinsi kanavyoonekana, sema tu ndo basi kila mtu ana mapungufu yake. Kwa jinsi ambavyo Paula anaonekana, inaonekana ni mtu wa adabu adabu kinoma noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema kuna mtu anapata nguvu ya kusema Paula mbaya, we mbwa nyamaza kabisa. Kuna mtu anasema anapata nguvu za kusema Paula ni mbaya. Lakini huyu hapa soko limeisha, akaweka emoji za kucheka, ila wanaume kuna moto wenu moja kwa moja. Wanaume kuna moto wao moja kwa moja, lakini walilinga na mambo mengi. Kazi ipo kwa jirani yangu, mtu mrefu lakini nakapenda, akaweka emoji za makopakopa akakadada, lakini anza kuposti mrembo, lakini hana lolote huyu.
Ifu mwaka jana wimbo ulitoka, lakini leo du, hiyo ndo dunia jamani. Lakini we Paula, mcharuko wa kupita jamani, hamjui tu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopakopa, emoji za makopakopa za kucheka, cute, mzuri, mrembo, happy Valentine Paula, umetumika hadi kachoka, ametumiwa hadi kachoka. Lakini tuliosinga tunasubiri siku yetu ya wajinga duniani. Tuliosinga tunasubiri siku yetu ya wajinga duniani. Lakini jamani, haka katoto nakapenda sana, anatisha, anatia huruma, lakini anaonekana mtoto mdogo ila anabeba certificate ya fuso. Lakini huyu hapa, subiri kwanza baby za kwao ziishe. Subiri kwanza baby za kwao ziishe bana. Wadau wameendelea kuandika komenti zao nyingi tu, wakizungumzia issue ya Paula huyu jamani, baada tu ya kuwauliza kuwa jamani, nianze kuposti zawadi au tusubirie waposti za kwao ziishe ndo za kwetu tuanze kuziposti. Inaonekana Paula atakuwa na mizawadi mingi kibao, mpaka ameanza kuuliza jamani, tuanze kuposti zawadi au tusubirie za kwao ziishe. Hebu uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitukujalia uhai, tutakutana hapo baadaye.